Mimi naitwa Simoni Rugwisha Mkenya, natoka kijiji cha Bulambila, kata ya Mwarukwa. Tunahangaika hili zao la pamba, tunapata shida sana kwa kuuza pamba. Unaona? Mara kila wakati tunaambiwa hela Jumatatu, hela Jumatatu, hata kule mapamba yamerundikana sana kijijini kwenye magodauni mpaka pale nje. Ndio maana kufika hapa kuhangaika soko la nani la kuuza pamba. Wateja wengi, wateja wanapatikana, ila sasa huu msongamano wa kuuza ndio shida. Ukiuza unaweza ukakaa masaa mawili matatu unapata hela, au kesho yako unaweza ukapata hela. Bei wananunua ile ile 1200. Ila sasa changamoto yetu gharama sasa inakuja kwenye magari. Magari nayo yanatupiga hela kubwa.
Kwa majina naitwa Thomas Kasema Ngesela, ni mkazi wa kijiji cha Igagabi, kata ya Uchunga, wilaya ya Kishapu. Kwa kweli hili zao la pamba linatuhangaisha, inabidi linatuingiza gharama mara mbili, hasa ukizingatia kwamba gharama ya kilimo cha pamba ni gharama kubwa. Tunakodi magari shilingi 300,000 kutoka Kishapu kuja hapa Shinyanga, lakini ukiangalia sana serikali yetu inatakiwa ituangalie sisi wakulima wa zao la pamba, kwa sababu hili zao la pamba ndio tunaitegemea. Majumbani hatuna chakula, tuahidiwa kwamba tutanunua msimu utaanza mwezi wa 5 tarehe 2, lakini umekuja kuanza karibia mwezi wa 6. Watu wanahitaji chakula ndani na wana shida kubwa, na hili zao ndio linaenda kwa kusuasua. Serikali ningeomba itafute njia mbadala wa kuliendelea hili zao, vingine hili zao litakuja kufa kwa sababu ya usumbufu huu. Kusema ukweli, wazo la waziri mkuu baada ya kulisikia lilitutia hamasa kidogo, kwa kuwa ilisemwa kwamba kufikia tarehe 30 Julai madeni yote yatakuwa yameisha kwenye society. Lakini mpaka sasa tunavyoona muonekano wa kwamba madeni yataisha hauonekani. Ndio maana tumeamua kuwa tunasafirisha pamba kutoka Kishapu hadi Shinyanga kwa gharama yetu sisi, na tungeomba gharama tunazozitumia serikali kama kuna uwezekano iturudishie kulingana na kwamba hili zao ni zao la gharama kubwa.
Unena nale nsuguma gete. Kwa jina naitwa Mahila Charles Dogani kutoka wilaya ya Igunga, mkoa wa Tabora. Mimi kama mkulima ninahangaika sana na hili zao. Nina miaka mingi ninalima, lakini mpaka sasa tangia mwaka jana zao la pamba tulikuwa tunanunua kwa bei rahisi sana na matajiri walikuwa wanakuja mpaka nyumbani, lakini sasa hivi tunahangaika mno. Mpaka sasa tunatumia gharama zetu kutoka nyumbani kutafuta soko. Tumekuja kutafuta soko tumepatia huku Shinyanga. Wakulima wengine wapo kule nyumbani wameuza pamba tangia tarehe 15 mwezi wa 7 mpaka leo wanaambiwa kwamba hela msubiri muda wa saa 3, saa 4 hela zitakuja, lakini mpaka sasa hivi hela hamna. Swala jingine, watoto tunahangaika, chakula hamna, wanalala njaa. Mimi nimekuja juzi hapa, nimekuja kukuta msongamano wa wakulima wako wengi sana. Jana ndo nimeuza pamba, hela sijapata mpaka leo. Tangia jana nimelala njaa, sina hela mpaka sasa hivi nimesubiri nichukue hela. Nimekuja na tani 1.5, ila tulichangia gari, tuko watu watatu, gharama tumelipa 450,000. Mheshimiwa Rais alisema kwamba anatujali mpaka wakulima wadogo wadogo wa pamba, lakini mpaka sasa hivi tunahangaika. Waziri Mkuu alisema kwamba atatusaidia, lakini mpaka sasa hivi changamoto hatujaona kwamba wakulima wanasaidiwa kwa kuletewa pamba, mpaka kuletewa bei na hela kijijini huko. Mpaka sasa hivi watu wanahangaika tu. Na walikuwa wanatutishia kutukamata kwamba ukivusha pamba kupeleka sehemu nyingine ukikamatwa unapigwa faini, lakini mimi niliamua kwamba nichukue gari kutoka hapa Shinyanga kwenda mpaka nyumbani wilaya ya Igunga. Yani serikali ya Igunga kama inataka kutuua sisi wakulima, tulichukua gari mchana na tulipakia pamba mchana tukasubiri kwamba watukamate, lakini tulifanikisha mpaka pamba tukaifikisha Shinyanga.
Mimi kwa majina naitwa Rujegi Jackson, natokea kijiji cha Miuguyu, kata ya Kiloleli. Mimi nitakuwa na mtazamo tofauti sana sana, nitaishauri serikali iwabane hawa makampuni ambao tunawaletea pamba Ili wasinunue kwa hapa, kwa sababu wao saa hizi wameona gharama hawana tena. Tunalazimika sisi kuleta kwa gharama zetu wakulima. Kwa hiyo waende kule kijijini, pamba iko nyingi imejaa kwenye magara. Na mpaka sasa hivi nimetoka kuongea na watu wa nyumbani, wale wenye viti wa ushirika wamebanwa na wananchi kwamba kunataka kutokea fujo, pamba waichukue kwa mabavu. Sasa hiyo ni hatari. Ningeomba sasa wafanye utaratibu, hela kule ziende, watu wakagawiwe hela zao. Na hii adha ya kuleta pamba watu waache, wao wanunuliwe kwenye vijiji vyao. Bado vijiji vingi ambavyo vinazunguka hii wilaya ya Kishapu na Shinyanga ya karibu karibu hii, bado pamba zipo nyingi mno, ila hela sasa ndo zilikuwa haziendi. Ndio maana watu wameona kwamba waje wawe wanaleta huku.
Nipo katika eneo la Ibadakuli manispaa ya Shinyanga, nje ya geti la kampuni ya ununuzi wa pamba ya Afisian Ginnery iliyoko maeneo haya ya Shinyanga. Walioko nyuma yangu ni wakulima wa zao hili la pamba, zao kuu la biashara katika maeneo haya, zao kuu la biashara katika maeneo haya, na wamekusanyika hapa wakulima hao kwa ajili ya kutafuta soko la pamba yao. Na hii ni kutokana na katika wanunuzi wa pamba hivi sasa hawafiki kununua pamba katika maeneo yao kule vijijini walipo. Ni wakulima kutoka mkoa wa Shinyanga, Tabora na maeneo mengine mbalimbali ya eneo hili. Wito wao mkubwa kwa serikali ni kuhimiza wanunuzi wa pamba waende wakanunue pamba kutoka kule waliko vijijini kama ilivyokuwa inafanyika miaka ya nyuma. Kutoka hapa Ibadakuli, manispaa ya Shinyanga, ni Mroki Mroki, Daily News Digital.